Neno la Mungu ni lenye pumzi ya Mungu ama ni hekima ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo linakuelimisha, linakukemea, linakurekebisha, linakufanya kuwa mtu tofauti. Na si kawaida kuweza kupata mtu anapata nafasi ya kusikia neno la Mungu kwa kufuatanisha na ambaki vile alivyo. Maana neno la Mungu linaelimisha. The Bible, Biblia inasema kwamba lina uwezo wa kukufanya mwenye hekima. Kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari ule wa 15 na 16 na 17. Second Timothy chapter, I'm talking of Second Timothy chapter 3 verses 15 to 17. Wakati anarekebisha hapo, Kizungu inasema, and that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Unasikia neno la Mungu. Timotheo anaambiwa tangu utoto wako umejua andiko ambalo ni takatifu. Kwa hivyo neno la Mungu lina uwezo wa kutuelimisha na ni mawazo ya Mungu kuhusu maisha yetu siku baada ya siku. Na leo hii nazungumza kuhusu umuhimu wa kumjua Mungu. Umuhimu wa kumjua Mungu ama nguvu katika kumjua Mungu. Unajua katika maisha, vile maisha yako yalivyo, mara nyingi huwa yanategemea sana sana wale watu ambao unawajua. Kuna kitu kimoja huwa naambia watu ya kwamba ukitembea katika dunia hii ni vizuri kuweza kumjua Mungu zaidi, na isiwe tu ile kujua ya kwamba Mungu yuko. Hapana, ujue Mungu personally, yani umjue Mungu iwe umemuelewa, kwa sababu kujua mtu sio tu kumjua tu kwa kumuona. Hapana, kumjua mtu ni kujua siri zake, mienendo yake, tabia yake, uweza wake, ya mawazo yake. Ukitaka kujua mtu vizuri, lazima ujue hizo aspect ama those dimensions. Ukiwa unajua mtu kwa mienendo yake, uwezo wake, tabia yake, mambo hayo yote inamaanisha kwamba amekuwa sehemu yako. Na wakati ambapo unaenda tunaongea kuhusu kujua Mungu, watu wengi wanajua ya kwamba kuna Mungu. They just know there is God. Lakini watu hawajajua uwezo wa Mungu, hawajajua mawazo ya Mungu, hawajajua kile anaweza akafanya in reality. People just know the general knowledge ya kwamba there is God, which is important. That knowledge should lead you or should guide you to know God better, kumjua Mungu zaidi. Paulo anasema sijihesabu kuwa nimefika, bali na kaza mwendo, na nataka nimjue Kristo na nguvu iliyemfufua. In other words, Paul ni mzee, lakini katika uzee wake angali anatafuta Kumjua Mungu zaidi. Na jinsi unazidi kumjua Mungu ndio unakuanga na tamaa ya kutaka kumjua zaidi. And the more you know God, the more you understand that you did not know God. Bwana asifiwe. Yaani vile unazidi kuingia kwa undani kwa kumjua Mungu, ndio huwa unajua, hey, kumbe sikumjua. Na the more you seek to know him, the more your life becomes better. Maisha yako yanazidi kuwa better, yanazidi kuwa mazuri. Maisha yako yanazidi kuwa bora jinsi unazidi kumjua Mungu. Na nataka tuangalie vitu vichache kwenye kitabu cha Daniel chapter 11 verse 32. Biblia inasema, bali wale wamjuao Bwana Mungu wao watakuwa hodari na watafanya maajabu. So when you know God, you receive supernatural strength. Strength that makes it impossible to be beaten in any battle of life. Jinsi unazidi kumjua Mungu, unapokeanga nguvu ya kiungu ambao hiyo nguvu inakufanya usiwe unaweza ukashindwa katika vita katika maisha haya. Maana elewa ya kwamba tuko na adui, na adui yetu si wanadamu. Adui yetu ni shetani ambao ni mpingamizi. Unaenda unapata kazi, unapandiwa mchawi pale kazini, unapandiwa mchawi mahali unafanyia biashara, unapandiwa mchawi anainuka kinyume cha watoto wako mahali ambapo umeoleka, hata mahali umezaliwa. Lakini wakati ambapo unamjua Mungu, unapokea nguvu ambazo hizo nguvu haziwezi zikaruhusu ukashindwa katika vita yoyote ya kiroho. Katika kitabu kile cha Waefeso 6 na mstari wa 12, Biblia inasema, maana vita vyetu si dhidi ya damu na nyama, bali twapigana na falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Tunapigana na jeshi. Kuna majeshi ambayo yanakurushia mishale, mishale ya magonjwa, mishale ya kuvunjika moyo, mishale ya kuishiwa, mishale ya kutoendelea vizuri maishani mwako. Paulo anasema ya kwamba ili tupate kushinda mishale, anasema tupate kuzima mishale ya moto ya ibilisi. Kuna watu wanakurushia mishale ya moto katika ulimwengu wa rohoni. But the more you know God, jinsi unamjua Mungu, unapokea uwezesho, unapokea nguvu ya kiroho ambayo haiwezi ikakuruhusu kuweza kushindwa katika kila vita katika dunia hii. Praise the Lord. Umepata hiyo Waefeso 6:12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yaani in other words, vita vyetu hatushindani na wanadamu. Tunashindana na nani?
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Tunashindana na falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo jinsi unazidi kumjua Mungu, unapokea uwezo, unapokea nguvu ambao hiyo nguvu haitakuruhusu kuweza kushindwa na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Praise the Lord. Hautashindwa na falme ambao zitakuinukia.
Kuanzia leo pokea nguvu ya kushinda kila ufalme, kila mamlaka ya jeshi ya pepo ambaya. Sema amen. Sema kuanzia leo nitawashinda majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unapokea uwezo, unapokea nguvu. Na ndio hapo Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 na mstari wa 19. Yesu anasema namna gani?
Luka 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge
Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Na unajua hapa Yesu anaongea na nani? Anaongea na mitume. Anaongea na mitume wale 70. Biblia inasema in verse 17, Luke 10 verse 17 inasema, and the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Unaona Biblia inasema ya kwamba hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kuanzia leo uchawi itakutii, uganga itakutii, majini yatakutii. Ukiambia hamtaharibu biashara yangu, hawataharibu. Ukisema watoto wako wakuwe wamelindwa, watoto wako watalindwa. Hakuna mtu ataweka roho ya ujinga kwa watoto wako. Hakuna magonjwa yatakaye kuja kwako. Hakuna roho ya hasara, maana mapepo yatakutii kwa jina la Yesu Kristo. Sema mapepo yatanitii kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, sema uchawi itanitii kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hawa mitume wa Yesu 70 ni wale ambao aliita akawaleta karibu naye, wakapata kumjua, wakapata kumjua, wakapata kumuelewa. Na ndio mwimbaji anaimba anasema, natakani kujue nikufahamu Bwana, yangu ya tamani nikufahamu Bwana. Nataka nikujue, na si kukujua tu, nikufahamu. Sema amen. So kuna kujua ile general knowledge ya kwamba kuna Mungu, lakini kuna kufahamu. Kuna kufahamu. Praise the Lord. So unatakiwa uelewe ya kwamba the moment utafahamu Mungu, mambo yako yatakuwa tofauti. Praise the Lord. Unajua watu wako na confidence na kila wanajua. Watu wako na confidence. Ukipata ule mtu amezama vizuri kwa kazi ya uchawi, unapata ya kwamba haumtishi, unamshindanga tu kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Lakini anakuanga na confidence kwa sababu anajua shetani vizuri. Na wewe lazima ujue Mungu vizuri, maana watu wamejua shetani, watu wamefahamu nguvu za mapepo wale mnapigana na wao. Kwa hivyo na wewe lazima ufahamu Mungu, maana yeye ndiye nguzo ya maisha yako, yeye ndiye nguvu ya maisha yako. Praise the Lord. So ukimfahamu Mungu vizuri, mambo yako yatakuwa tofauti. So jambo la kwanza tumeona, once you know God, you receive supernatural power, supernatural strength. Unakuwa na nguvu ya kipekee. Praise the Lord. Alafu kutoka pale unapokea uwezo wa kufanya mambo makubwa. Daniel chapter 11 verses 31, verse 32, sorry.
Daniel chapter 11 verses 32. They that know their God, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watafanya maajabu. Wale wamjuao Mungu wao.
Danieli 11 mstari wa 32b. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
Bali watu wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari
na kutenda mambo makuu.
na kutenda mambo makuu. Yaani mambo makubwa yanakuwa sehemu yako. Praise the Lord. Mambo ambayo hakuna mtu wenu alifanya, mambo ambayo watu wenu huwa hawafanikiwi. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9 inasema, jicho alijaona, sikio alijasikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu yale mambo Mungu amewawekea wampendaye. Yes, huwezi ukapenda Mungu usiyemjua. Kwa hivyo, the more you know God, the more you love him. And the more you love him, he releases his wealth. Anaachilia vitu zake, anaachilia mali yake, anaiweka mikononi mwako kwa sababu umejitia nia kumtambua na kumjua Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati ambapo katika haya maisha, wakati ambapo umemjua Mungu, umemuelewa Mungu, utapata ya kwamba the more unamkaribia, the more unampenda, and the more he opens great doors for you. So anakupatia roho ya kufanya mambo ambao si ya kawaida. Na ni maombi yangu ya kwamba kile ambacho kimeua watu wenu hakitakuua, na kile kimewameza na kimewanyamazisha, kwa maana umejitia nia kutaka kumjua Mungu na kuambia utakaa juu ya kile kimekalia watu wa nyumba ya mama yako. Sema amen. So wakati unamjua Mungu, unapokea roho ya kufanya mambo makubwa. Pokea neema ya kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Kwa kile umesomea, kwa biashara yako, katika nyumba yako, pokea roho ya kufanya mambo makubwa. Praise the Lord. So you do record breaking things. Unafanya mambo yenye yanavunja record katika nyumba yenu. Yes. Unafunja record. Watu wenu wanakufanga wakifikisha miaka 60, wewe unaingia unakaa mpaka 120. Bwana asifiwe. Watu wenu wote ni maskini, wewe unatajirika na unakuwa wa kusaidia wengine. Yes. Kwenu hakuna mtu alisoma akapata degree, wewe unasoma unapata degree, na kama si wewe unasomesha watoto wako katika jina la Yesu. Yes. Kwenu hakuna mtu alifanya biashara na ikatoa kitu, wewe unafanya inatoa magari, inatoa manyumba, inatoa mashamba. Yeah. Sema amen. Sema ninapokea roho ya kufanya mambo makubwa. Sema napokea nguvu ya kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo napokea nguvu ya kukaa juu ya kile kimekalia watu wa nyumba yetu. Sema amen. So hiyo unaipata wakati ambapo umemjua Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs chapter 8 verses 18. Proverbs 8 verses 18 inaongea kuhusu mali ya kudumu, mali ya kudumu.
Inatoka kwa Mungu. Unajua mimi nimeona watu wamepata mali na majini, wamejiingiza kwa secret society zile tunaita ma-Illuminati, ma-Freemason, mali ambao mtu anafanya biashara na kamuti. Mimi nimeona watu, lakini mwisho ya hao watu inakuanga mbaya. Bwana asifiwe. Proverbs, hiyo ni Mithali mlango wa 8 mstari wa 18.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam. Unasikia, utajiri udumuo na haki. Unajua kuna utajiri wa haraka haraka, utajiri wa pata potea. Unapata mtu akiwa miaka 35 ako na mali, by the time ako 50 ameishiwa na amekuwa mjinga. Yes. Biblia inasema ya kwamba kama vile kware huangua mayai yake na vifaranga vyake kupotea, Biblia inasema ya kwamba mali isiyopatikana kwa haki itaruka, itamea mabawa, itamea mabawa, na mwisho ya yule mtu atakuwa mpumbavu. Yes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unataka mali ya pata potea, cheza cheza na shetani. Lakini ukipata mali ambao itadumu, mjue Mungu. Mjue Mungu sana. Sema amen. So Biblia imesema ya kwamba kuna utajiri na mali zenye ni za kudumu. Anasema ya kwamba ziko ndani ya yeye. Praise the Lord. Ninakuombea Mungu akupatie utajiri na mali ya kudumu. Sema amen ya mtu anaamini. Sema napokea roho ya utajiri wa kudumu katika jina la Yesu. Sema napokea utajiri na mali ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Unajua mstari wa 17 ameanza na kusema kitu, lakini tuanze mstari wa 16. Anasema, by me princes rule and nobles, even all the judges of the earth. I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Kwa msaada wangu wakuu huwatawala
Kwa msaada wangu wakuu utawala
na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
na waangwana.
Na wapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hebu ngeukia mtu mwambie, wewe tafuta Mungu kwa bidii. Wacha unyonge. Wacha unyonge. Anasema watafutae mimi kwa bidii watanipata. Sasa nimesema mara nyingi ya kwamba unajua unaona kukuja kwa ibada wakati kila kitu kiko sawa, Wakati hakunyeshi, uko na pesa, uko na kazi, mara nyingi unajua upendo unaproviwa wakati wa shida. Bwana asifiwe. Yes. Hata wale wanawake mko hapa umeolewa na mtu, unajuanga anakupenda vizuri wakati umengojeka, wakati kwenu kuna shida, wakati wako na crisis, wakati ambapo wako na jambo ambalo linafanya nini? Linamsumbua. Wakati wewe uwe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, huwezi kusema nakupenda wakati pesa iko. Automatically upendo itakuja, Bwana Ivan. Pesa ikiwa, upendo itakuwa. Hata kama atajifanya nakupenda, atakujifanya na pesa iko. Yes. Si ajabu mtu kuolewa na tajiri. Lakini unajuanga wakati ambapo umesota vizuri, ndio unajuanga. Niona gari moja imeandikwa pale nyumba, Ishiwa Umjue mkeo. Na hivyo hivyo vice versa. Wakati uko na shida ndio unajua mwenzako. Praise the Lord. Sio mambo ya mke ama mume. Wakati ambapo uko na crisis, jambo ambalo ni kali, jambo ambalo ni mbaya, ambalo linaweza kuaibisha mwenzako, ndio hapo unajuanga vizuri. Ndio unajuanga uko na nani kwa nyumba yako. Praise the Lord. Wakati pesa iko, kila kitu kiko sawa, uko na afya, watoto wanaenda shule vizuri. Kila mtu hapo, I love you. I love you. But wakati wa crisis ndio unajuanga. Na Mungu naye anatujuanga. Wakati kanisa liko na mahitaji na linakuhitaji. Wakati ambapo kunanyesha na unachukua mwavuli wako ukienda kanisani. Unaenda wapi kukinyesha? Naenda church. Kupeleka mtoto shule wakati kunanyesha si ajabu sana, kwa sababu kuna masharti, kuna masheria. Mtoto ataulizwa kwa nini hakufika shule, utaitwa kama mzazi. Lakini kutoka nyumbani na kunanyesha, unaelekea wapi? Kanisani. Kukinyesha, kwani ungengoja unasema mimi nitachelewa ibada. Praise the Lord. Praise the Lord. Jipigie makofi kama umefika kukinyesha. Praise the Lord. Na Mungu akubariki na akuonee kibali. Sema amen. Kwa hivyo anasema nawapenda wale wanaonipenda na wale wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Mstari wa 18. Wakati umequalify kwa kupenda Mungu na kumtafuta kwa bidii, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri na heshima ziko kwangu. Sema amen. Sema amen. So kuna utajiri na heshima na mali ya kudumu. Si Mungu akubariki, akupatie mali ya kudumu na kuheshimiwa. Sema amen. Sema, hebu weka mikono juu, sema Bwana, nipe mali ya kudumu na kuheshimika kila mahali nitaenda, katika jina la Yesu. Sema niheshimike katika ndoa, niheshimike kwa biashara, niheshimike kazini, niheshimike kwa nyumba ya mama yangu, kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuheshimika. Sema napokea roho ya kuheshimika. So ukimuheshimu Mungu na muda wako, Mungu atajionyesha kwako, atajidhihirisha kwako. Praise the Lord. Praise the Lord. So kwenye kitabu kile cha Proverbs 23, I think verses 5, kuna kitu nataka tuangalie hapo. Proverbs 23 verses 5.
Pata utajiri.
Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Acha. Mstari wa 5. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa.
Mahali ujifanyia nini?
Mabawa kama tai arukaye mbinguni.
Anasema usijitaabishe ili kupata utajiri, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Alafu anasema wilt thou set thine eyes upon that which is not? For riches certainly make themselves wings. They fly away as an eagle toward heaven. Hebu tusomee tena Kiswahili.
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni.
Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa na kuruka kama tai kuelekea mbinguni. Kwa hivyo watu wamekazia mali, and the more unatafuta pesa ndio haupati, kwa sababu unaziweka mbele zaidi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiweke pesa mbele zaidi ya Mungu. Maana unajua kanuni ya mbingu ni seek God first.
and all other things will be added. Yani in other words, tungekuwa na chart tugawe mara mbili hivi. You seek God and then unapata vitu. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengi wanaseek vitu, wanaseek Mungu ndeka kidogo. Yes. Yaani unapata ya kwamba amejipatiana kwa nguvu zake zote kupata pesa. Lakini wakati sasa ana kitu ya kufanya, anaenda kanisani. Naamini hatuna mshirika wa aina hiyo hapa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta Mungu kwanza, ili baada ya kumtafuta atakupatia vitu vyake. Lakini ukitafuta vitu kwanza kisha utafute Mungu, hauwezi ukampata. Amesema natafuta wale wanafanya nini? Anasema kwamba ninawapenda wanaonitafuta kwa bidii. Wale wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Praise the Lord. Mungu ninaomba tu akusaidie, afungue macho yako uweze kuelewa umuhimu wa kumtafuta kwa wakati unaofaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Jeremiah chapter 9 verses 23. The knowledge of God will give you what education, money and power cannot give you. Jeremiah chapter 9 verse 23.
Bwana asema hivi,
Bwana asema aje?
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Mwenye hekima asijisifu kwa hekima yake mwenyewe,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa nguvu zake mwenyewe,
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
wala tajiri asijisifu kwa utajiri wake mwenyewe. Praise the Lord. Kwa hivyo mwenye hekima, mwenye tajiri na hizo vitu zingine zote asijisifu kwa sababu ya mali zake.
24. Bali ajisifuye na hajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi
Unaona, anasema yule anajisifu ajisifu kwa maana anamfahamu Mungu na kumjua Mungu,
na kunijua, na kuwa mimi ni Bwana
ya kuwa yeye ni Bwana
nitendaye wema
nitendaye wema.
na
So unaona ya kwamba ni vizuri tuelewe ya kwamba if you must glory in your life, you should glory because you know God. Unajua watu hujipiga kifua. Kuna siku moja nimeona rais aliyestaafu Mheshimiwa Kenyatta akisema siku moja rafiki yake sana ambaye alikuwa na simu yake alienda kukunywa pombe wakati wa corona, na akakuja akapatwa, akashikwa na wale watu wa alcohol, wale wanakanga kile kifaa unapuliza alafu anaona kiwango cha pombe chenye umekunywa. Sasa alipoangaliwa na hao watu wa alcohol, akatishia hao watu au maaskari waliomshika, wakasema, wakamwambia utajua ninamjua rais. Sasa siku hizo rais Kenyatta alikuwa rais. So jamaa akafinya simu akapigia Kenyatta. Kumpigia Kenyatta akachukua, akamwambia halo halo, ni fulani ni fulani, na niko hapa, kuna watu wamenishika hapa. Kenyatta na yeye akasema halo halo halo, akakata na akazima simu. Kwa jamaa alionyeshwa moto hapo. Alisumbuliwa na hao watu, wakamsumbua, wakamwambia unapigia mtu mwingine, huyo umemsave hapo, si president. Kama ni rafiki yako angechukua simu. Na jamaa alisumbuliwa mpaka akapelekwa mpaka kwa koti. Kwa hivyo hata ukijua mtu ule the highest unaweza ukahangaishwa, lakini ukimjua Mungu mambo yako yatakuwa tofauti. He will never fail you.
Sema amen. Sema amen. Sema my God will never fail me. Praise the Lord. Huyu yeye hawezi akakuangusha. Anasema Jeremiah 33 verses 3, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoweza kuyajua. Call unto me and I will answer, and I will show you great and hidden things, the things that you do not know. Praise the Lord. Yes. Huyu anasema niite. Simu yangu inakuanga wazi. Niite nami nitaitika. Sema Bwana, naomba uniitike. Sema Bwana Yesu, naomba uniitike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati wote ambapo unakuwa unamjua Mungu vizuri, kuna aibu haitawahi kupata, maana unaweza ukamuita Baba yangu, ninaomba unijibu. Baba yangu, ninaomba unitetee. Baba yangu, ninaomba unisaidie. Praise the Lord. Na yeye atakusaidia, maana hawezi akakuangusha. Lakini mdosi unaweza pigia yeye simu akakugeuka. Kama Kenyatta. Imagine a whole president. Imagine anasikia tu vizuri. Na kuna siku moja Mike Sonko, Mheshimiwa Mike Sonko, kulikuwa na nyumba zilikuwa zinabomolewa pale Hazina, pale Likoni Road. Na kuna kanisa moja hapo kubwa sana linaitwa Winners Chapel. Alipopata wale matingatinga yamekuja pale na ameamriwa ya kuja kubomoa, alifinya tu simu akapata Mheshimiwa Kenyatta akiwa rais, akamwambiwa, Mheshimiwa Rais, naomba tu muda wako kidogo. Alikuwa ameweka loudspeaker. Nafikiri wengi tumesikia hiyo video, hiyo conversation. Akamwambia Rais, naomba tu unipatie muda wako kidogo. Akamwambia niko kwa mkutano, kuna nini? Akamwambia kuna watu wanataka kubomoa kanisa hapa na ni kanisa kubwa, Na watu hao wataenda wapi? Akauliza, nani huyo anabomoa? Nitampigia simu saa hii. Hiyo iliishia hapo. Mpaka leo hawajaiguza hiyo sehemu tena. Praise the Lord. So kuna wakati ambapo tunajenga matumaini yetu sana kwa waheshimiwa, marafiki zetu, watu wetu ambao tunawafahamu, na tunasahau kuweka macho yetu kwa Mungu. Praise the Lord. Weka macho yako kwa Mungu. Ukiweka macho yako kwake, hawezi akakuachilia. Praise the Lord. So Jeremiah 9:23 to 24 imesema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, tajiri asijisifu kwa utajiri wake. Na hiyo inafanyika sana wakati watu wanapata pesa, na unapata ya kwamba hatumuheshimu Mungu na mali zetu. Biblia inasema muheshimu Mungu na mali yako, ndipo ngala yako itajaa. Praise the Lord. Kitabu kile cha Proverbs chapter 3, is it chapter 3 verses 9, verses 9 and 10? Inasema honor the Lord with your substances. Honor the Lord. Heshimu Mungu wakati unajua Mungu ni nani kwako, maana yeye ndio amekupatia kila unaita chako, hata wewe ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe.
Methali 3 mstari wa 9 na 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana na mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ngala zako zitajazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na masinikisho yako yatajaa divai mpya. So wakati ambapo unaheshimu Mungu, wakati unamfahamu Mungu, utamuheshimu. Utamuheshimu na mali yako, utamuheshimu na muda wako, na utamtumikia, kwa maana unajua ya kwamba yeye ndiyo ameshikilia uhai wako. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unajua Mungu, the more you know God, the more you honor him, the more you fear him. Ukijua Mungu utamuheshimu na muda wako na mali yako. Bwana asifiwe. Yeah. Lakini ukijua Mungu juu juu, utapata ya kwamba utakuwa na kiburi ya kamshahara. Kamshahara ambako bosi anaweza amuka akwambie wewe sikutaki hapa. Una ukifikiri ni mchezo akufukuze na aambie watchman nisiwahi kuona hapa. Yes. Na akukaushe mpaka hata salary yako. Wakati mwingine tunaelewa ya kwamba tunaamka na tuko na nguvu ya kwenda kwa biashara, maana Mungu number one ametuamsha. Bila kuamshwa na yeye bure. Yaani yule ni angeamka tu siku moja aseme sitaki upumue, anafinya tu lungs zako. Story inaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani akifunga tu oxygen tu aseme huyu asipumue. Anafanya hivi. Alafu saa hiyo umemkausha. Alafu mtaenda kukutana huko juu akuulize, mimi nilikupatia mali ili unitumikie nayo, kulienda aje? You begin to seek your money than God. So it is very, very important wakati ambapo, so when you know God, you will honor him. Utamuheshimu na vitu zako. Akisema matoleo yako utamuheshimu nayo. Utamuheshimu na nini? Na muda wako. Let's go to the book of Proverbs chapter 8 again. Tuone kumcha Mungu ni kufanya nini? Kwa sababu wakati unamjua Mungu, the more you know God, the more you will fear him. The book of Proverbs chapter 8 verses 13.
Methali 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
kiburi na majivuno,
kiburi na majivuno, na njia mbovu,
na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
na kinywa cha ukaidi. Mungu anasema anakichukia. Kwa hivyo wakati ambapo utajua Mungu, utamuheshimu, utamcha Mungu. Na kumcha Mungu si ukisikia Mungu ametajwa unatetemeka. Hapana. The word fear in the Bible inamaanisha to respect. To respect. Kuna tofauti ya kuheshimu mtu na kuogopa mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. And I believe waume zetu, wake zetu wanatuheshimu, si kutuogopa, wanatuogopa. Bwana asifiwe. Yes. I don't fear my wife, I respect her. She does not fear me, she respects me. Bwana asifiwe sana. Yes. So wakati ambapo unamjua Mungu, utamuheshimu Mungu na si kumuogopa Mungu. Unamuheshimu. Unamuheshimu. Kile amesema usifanye, unakataa kufanya because unajua kile anapenda na kile anachukia. Ukijua mtu vizuri, utajua kile anapenda na kile hapendi. Hata wale wako hapa wameolewa, unajua kile kina excite, kinafurahisha bibi yako. Unajua kile kinafurahisha mume wako. Hata chakula, Hata chakula, kuna chakula wife anaenda kupika hivyo, unajua hii bwana hapendi, mzee wangu hapendi hii. Yes. Na kuna kakitu unatoka nako kwa soko, ukibeba hivi, Evans, Ukibeba hivi unajua wife hii nitaona meno yake leo. Kuna kingine unaenda unafika tu hapo unaekelea tu anaangalia na huyu. Akwambii kitu. Unashindwa wewe huwezi kusema asante nimeleta hii na kwa asante asante. Unajua huyu hii hapendi. Bwana asifiwe.
So kuna vile vitu ambavyo Mungu naye anapenda. So ukijua Mungu utajua kile anapenda na unajua kile anachukia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ninakuombea Mungu akutembelee. Sema amen. Job 22 verses 21. Job 22 verses 21.
Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili huwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Anasema mjue sana Mungu ndipo utakuwa na amani na ndipo mema yatakujilia. Wangapi unataka mema ya kukujilie? How many of you want good things? Unapenda vitu vizuri? Ukitaka hizo vitu vizuri ni za Mungu. Maana yeye ndio ameumba vitu zote. So ni lazima wewe umjue. Anasema acquaint now thyself with him and be at peace, thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thy heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles. Then shalt thou lay up gold as dust, and the gold of Ophir as the stones of the brooks. Yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. Oh my God. Praise the Lord. Hebu tusomee Kiswahili.
Tuanzie mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Uache kukulwa na answers kwa sababu ya wasiwasi.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndipo mema yatakujilia. Kwa hivyo kumjua Mungu sana, number 1, unakuwa na amani. Number 2, mema yanakujilia. Maana yeye ako na mema. Unaona Musa, wakati mmoja Mungu anasema, anamwambia Musa, nitapitisha wema wangu wote mbele zako. Praise the Lord. Mungu anabeba mambo mazuri. Sema amen. Na mahali popote Mungu anapendwa, analeta wema wake, analeta mambo mema, na hata kama kuna kitu kibaya kimepangwa, anakigeuza kinakuwa kizuri katika jina la Yesu. 22.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
So unasikia, ili kumjua Mungu sana lazima upokee mafundisho yanayotoka kwa mtumishi wa Mungu. Aha.
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Baada ya kuyapokea, yaweke ndani ya moyo wako.
Ukimrudia Mwenyezi
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa.
utajengwa. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke katika kati ya mawe ya vijito,
Aha. Yaani hiyo ni dhahabu iliyo nzuri. Aha.
naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Naye Mungu atakuwa hazina yako.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Atakuwa ni fedha ya dhamani kwako. In other words, kuna vitu vizuri za Mungu hauwezi ukazipata usipokubali kumkaribia.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Aha.
Utamwomba yeye naye atakusikia,
Utamuomba kwa sababu umemjua sana, utamuomba na yeye atakusikia.
nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Na wewe kitu chochote uliwahi ahidi utatimiza. Hakikisha kama watu wale wanamjua Mungu huwa hawaahidi vitu zenye hawezi kufanya. Unajua Siku za leo tuko na watu wengi sana ambao wanaenda kila kanisa na kuahidi vitu. Mimi niko na mama moja, okay, sasa ni marehemu. Na nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Pastor Shaban. So alikuwa pale Katani. Sasa huyu mchungaji alikuwa anajenga. Huyu mama akakuja, watu badala ya ku raise ile 1000, 2000, alikuwa kwa service. Akasema mimi hata msichange sasa, mimi mwenyewe nitaenda nitaleta milioni 3. Hey, milioni ngapi? Sasa alikuwa anataka milioni, hata haikuwa inafika milioni, in fact 800,000. Sasa mimi nitaleta milioni 5 because milioni 3, sorry. Kwa sababu unajua Pastor Shabani was a Tanzanian and this lady was a Tanzanian. Kwa sababu akasema huyu ni ndugu yangu, lazima nimsapoti sana. Alafu ni wale wa mama hata kama hana kitu ameunga, yani kimwangalia hivi anakaa pesa. Kuna watu wengine hata akikuwa na vitu anakaanga maskini, ukimwangalia unaweza mdharau sana, huyu ana kitu. Vile amevaa, yani tu kuna watu wanakaanga shida. Bwana asifiwe sana. Mungu, naomba kuanzia leo Mungu akupatie sura ya utajiri na upate utajiri. Usikae kile huna. Bwana asifiwe. So huyu akasema huyu ni kakangu. Ile Kiswahili cha Tanzania kizuri kimenyoroka. Akasema huyu lazima ni msapoti, nitamletea milioni 3. Hey, pastor akarukaruka. Sasa pastor kuna kitu alifanya. Kila wakati anasifu yule mama, yule mama kidogo kidogo akafanya nini? Akapotea. Nakwambia hata shilingi moja hakuleta. Hata shilingi ngapi? Mwambie mwenzako watu wa kuahidi na kutoroka hawajaanza leo. Ule alitoroka kabisa. Ule pastor kujaribu kumpigia wapi? Nakwambia pastor alishikwa na shida mpaka akakufa. Kwa sababu unajua watu wanaamini ile milioni 3 alipewa na yeye anawaenjoy. Kwa sababu sasa ameanza kurudi kujaribu kubadilisha story. Oh, unajua sasa ule alitoroka. Sasa wewe unatuambia alitoroka milioni 3 pastor, milioni 3 pastor. Wacha kutubeba ufala. Na watu wakatoroka, wakatoroka kanisa. Watu wakatoroka. Hawakuchanga, wakabaki wachache. Mimi hata nakumbuka kuna some of them walikuwa wametoroka end quarter, kanisa yetu ya end quarter. Baadaye nikaanza kuwaona anakuja pale nyuma anakati hapo. Wengine huyu si alipotea kama miaka kama 4 ilipita. Bwana, walitoroka. Wakati pastor ameshikwa na mahitaji, walitoroka. They did not understand him. Bwana asifiwe sana. So watu wa kuahidi vitu vikubwa. Ukiona saa nyingine hatuwatangazi, muelewe tunaogopa ile kitu ile pastor rafiki yangu alipitia. Praise the Lord. Mkiahidi tunasema mpaka alete, na akileta alete wapi? Kwa madhabahu tuone. Praise the Lord. So wakati mwingi watu wanaahidi na kutoroka. Ndio Biblia inasema kwamba na wewe utalipa nadhiri zako. Kuna mambo ambayo umeahidi katika madhabahu, lipa kile ulichoahidi. Biblia inasema Mungu apendezwi na ahadi za mjinga. Mtu asiyetimiza ahadi zake, Mungu anasema apendezwi na ahadi za mtu mpumbavu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba usimwambie malaika wa Mungu ya kwamba ulikuwa umepitiliwa na jambo ama uliponyokwa na maneno wakati wa kuahidi, asije akakasirika na kuharibu kazi ya mikono yako. Ndio naona watu wengi wameahidi na kutoroka, na kule anatoroka haoni mema. Huko kuna neema, lakini unapata bado huko ametorokea haoni mema. Si shida, si kitu kingine, ni kwa sababu malaika wa Mungu, unajua Roho wa Mungu ambao ako hapa, ijapokuwa utendaji kazi wake ni tofauti, ni yule yule. Praise the Lord. Roho wa Mungu hapa ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo kanisa ingine unahamia, Baada ya kuacha umeweka nini? Ahadi hapa na ukatoroka. So utaona unaombewa na mambo yako hayaendi vizuri. Unaenda unajifungia, unaomba na mambo yako hayako sawa. Kwa hivyo tujifundishe kulipa nadhiri zetu. Watu wanayemjua Mungu wao wanafaa kulipa nadhiri walioahidi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Thank you Lord Jesus Christ. Thank you Lord Jesus. Hebu fungua kinywa chako na umwambie Bwana, ninaomba unisaidie nikujue zaidi. Na kuna milango fulani ambayo unaamini Mungu akufungulie. Tumeona ya kwamba yeye ndio anafungua milango yako. Yeye ndio anabadilisha maisha yako. Yeye ndiye ni mponyaji. Yeye anafungua milango. Yeye anaachilia baraka. Utajiri wa kudumu na wa kweli uko kwake. Mwambie Bwana, katika jina la Yesu, ninakuomba tu, ninapokujua Bwana, achilia, fungua milango yako, fungua milango yako. Nitajipeana kukujua kupitia maandiko, kupitia kuomba, kupitia kuja katika nyumba yako, katika jina la Yesu. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to Jesus. Katika jina la Yesu. Hakuna pepo, hakuna wakuu wa giza watakaosimama kinyume chako na kufanikiwa, maana Bwana atakutetea, maana Bwana atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Believe the Lord God, he shall be able to fight your battle. Atakusaidia katika jina la Yesu. Have a personal walk with God in your business and whatever you are doing in the name of the Lord. Kwa yale mambo ambayo unayafanya, mwambie Bwana, naomba kuongozwa na wewe, naomba kusaidiwa na wewe, naomba kutiwa nguvu na wewe, naomba unisaidie nikujue zaidi katika jina la Yesu. Somebody pray. Somebody pray. Mtu aombe tu, mwambie Bwana, naomba uzikalima handu rika pakatala badahandi rika porokozanda rieponaro bikazola rita dorobozana rima shadabalara. In the name of the Lord, talk to God. Mwambie Bwana, utajiri wa kweli uko mikononi mwako. Utajiri wa kweli na wa kudumu uko mikononi mwako. Baba, naomba baraka yako. Baba, naomba ushindi wako. Baba, naomba uaminifu wako ukapate kuonekana katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. As I begin to know you, ninapokuwa nikizidi kukujua Bwana, ninaomba nifungulie milango mikubwa katika jina la Yesu. Nitetee, kuwa mtetezi, kuwa mtetezi katika maisha yangu. Achilia vitu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Let me experience your help in the name of the Lord. You are my present help in this time of need. In the name of the Lord, you are my helper. Lord, help me. Lord, help me this morning. Lord, help me this day. In the name of the Lord, let me experience your power. Let me experience your power. Wacha nikutane na neema yako. Wacha nikutane na uwezo wako. Wacha nikutane na nguvu zako. Wacha nikutane na uwezesho wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wacha nikutane na neema yako. Wacha nikutane na uwezo wako. Ninapozidi kukujua, nitakuheshimu. In the name of the Lord, I will honor you, Lord. I will honor you, Lord. I will honor you, Lord. I will respect you, Lord God. In the name of the Lord, with my time, with my monies, with everything that belongs to me, Lord God, in the mighty name of Jesus Christ and the Son of the living God. My Father, I thank you. My Father, I give you praise. My Father, I honor you in the name of the Lord. I bless you, Father. I exalt you, Master. I give you praise. I give you glory in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. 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 In the name of the Lord. Hebu weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akapate kunisaidia niweke neno lako ndani ya moyo wangu na nilifanyishe kazi Na maisha yangu yakapata kubadilika kwa jina la Yesu. Ninapokuheshimu, ninaomba nifungulie milango mikubwa katika jina la Yesu. Ninapojipeana katika nyumba yako Baba, naomba baraka, uwezo na ushindi wako uonekane katika maisha yangu. Napokea uwezo, napokea roho ya kufanya mambo makubwa, mambo ambayo yamefinyiliwa kwa nyumba ya mama yangu, mambo ambayo yameshinda wengine kwa nyumba ya mama yangu hayatanishinda kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa baraka yako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Nasema ongeza makofi mazuri. Amen. God bless you so much. Naomba tutatoa sadaka zetu na fungu zetu za 10, na Bwana atubariki.